Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hamjambo watu wa Mungu. Happy Sunday baada ya Pasaka. Natumai Mungu amewalinda na anaendelea kuwatenda mema. Haleluya. Imekuwa wiki ya changamoto mingi na imekuwa na mambo kadhaa wa kadhaa ya kuhurumisha na ya kuhuzunisha. Kidogo mimi kwangu naona ni kama kuna kitu chenye Mungu ametaka watu wajifunze kwa kuona na macho yao na wapate ufahamu. Kitu chenye mimi nimeelewa kwa upande wangu ni kipindi cha kanisa kutembea kwa uangalifu. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Maana Mungu anakuja kulichukua kanisa lililo safi lisilokuwa na mawaa. Na kulingana na venye kanisa linapelekwa si sawa. Si sawa. Watu wa Mungu, Mungu anataka unyenyekevu. Mungu anataka kanisa nyenyekevu sana, watu wanyenyekevu. Mungu anataka kanisa la unyenyekevu kwa kiwango kikubwa sana. Na usiwe ni unyenyekevu wa unafiki. Na kanisa ambalo lipo, sijui mimi ndio nimefundishwa vibaya ama sijui mimi ndio sielewi vyema. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika kwa kanisa ambacho si sawa. Ambacho si sawa. Watu wa Mungu siku zote nawaambia, jifunzeni kukuwa na time ya kusoma neno. Jifunze neno, soma neno. Ulienda kanisani, wakakuhubiria, na wewe pia kuwa na nafasi yako tena ya kuomba. Kando na kuomba, kwanza maombi mazuri, soma neno, omba tu kwa hilo neno. Kitabu kizuri cha kufundisha kuomba ni kitabu cha Zaburi. Zaburi imefundisha jinsi ya kuomba sana. Na vitabu hivi vingine vyote, kunayo mambo ambayo ukiwa unapitia ndani, ukiomba kulingana na neno la Mungu, Mungu anakutimizia. Maana nyakati na majira, hakika kama vile Yesu alisema ya kwamba chungeni sana hiyo siku, hakuna ijuaye, hakuna atakayejua kuja kwa mwana wa Adamu atakuja namna gani. Atakuja namna gani? Mtaambiwa yuko hapa, msisadiki. Mtaambiwa yuko mlimani, msisadiki. Lakini kizazi hiki kinataka miujiza. Na hii miujiza yenye inatafuta, hakika hamtapewa. Hii miujiza hakika hamtapewa. Kipindi chenye tuko watu wa Mungu ni kipindi cha hatari sana. Ni kipindi cha hatari. Yaani watu wamechanganyikiwa, watu wanaona kila kitu kinaweza kuwa. Kuna wachungaji wengine sijui waliombewa na nani, sijui walisoma shule gani ndio wakakuwa wachungaji. Wewe unaweza ruhusu tu kila mtu kuja kwa madhabahu yako. By the way, siwezi jua ati mtu yote anaitwa mchungaji. How? Yaani hii uchungaji imekuwa tu kila mtu ni mchungaji. Kila mtu ni mchungaji. Kuna kitu hapa imenishangaza sana. Ebu mtu wa Mungu mwenyewe jisikilie.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa. Pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.
Kesho atakuja kuwapea mafuta, kesho atakuja kukemea mapepo, kesho atakuja kuwaombea. Kesho hii tu, hivyo tu venye anakuja, ataanza kuwaombea, ataanza kutoa mapepo, ataanza kufanya vitu zile zingine zote. Kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu. Ni sawa, sikatai. Wewe mwenye kutafuta miujiza, wewe mwenye kutaka kutolewa mapepo, wewe mwenye kutaka kuponywa, hili neno wewe ulisomi neno la Mungu, hii Biblia? Usomingi neno la Mungu? Usomi neno la Mungu? Ni nani alikuambia mtu ataunganisha vitu vyake na kazi ya Mungu?
Ni nani alikuambia kila kitu kinakusanywa tu hivyo, kinakusanywa tu hivyo? Eh? Dada Christine Shusho, I beg you in the name of God, please. Kitabu cha Malaki 4:10 nasema kwamba Bwana anachukia kuachana. Wacha kudhihaki bwana yako Shusho, wacha kumdhihaki, wacha kumdhihaki. Unapoimba tushushe nyavu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, eh? Tulipanda mbegu tukachukua mafuta tukafanya nini? Hii wimbo unadhihakingi bwana yako, juu bwana yako ni mchungaji, na wakati unakaribisha huyu kwa madhabahu kwa kumhug, wakati mume wako ni mchungaji. Are you serious? Christine Shusho, wewe una uhakika unadhihaki mume wako, baba ya watoto wako, mume aliyevunja ungo lako la ujana wako? Mbona unamdhihaki? Mbona unadhihaki mume wako? Hmm? Mbona unaharibu picha ya kanisa? Hapo ndio unatufikisha Wakristo. Hmm? Chochote kilichofanyika gizani lazima kitajulikana kwenye nuru. Yesu akasema lolote mtakalolisikia kwenye giza lihubirini juu ya dari. Hii hatutanyamaza. Hii mimi sitanyamaza. I'm not in the church, niko kazini, lakini kitu chenye unafanya kimpe Mungu tukufu. Kama wanakupigia makofi, kama wanakupraise that unafanya vitu vizuri, mimi nakataa kama mtumishi wa Mungu, nakataa kwa dhati, siwezi kubali vitu kama hiyo. Unadhalilisha watoto wako, unadhalilisha mume wako, unadhalilisha kanisa. Eh? Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana, ulikuwa unafanya kazi na bwana yako. Eh? Mbegu ni wewe na bwana yako mlikuwa mnaitisha kanisani. Wewe umelelewa kanisani, umepata huyu mume kanisani. Kazi ya Mungu umeifanya. Mbona kudhalilisha kazi ya Mungu kiwango hicho? Kiwango hicho. Hii mambo ya kusema ati tunafanya mambo chini ya maji, tunafanya chini ya maji, vitu chini ya maji, itajulikana kwa nuru dada. Itajulikana kwa nuru. Na hii vitu yenye nyinyi watu wenye kwenda kuka, ati na mchungaji pia aka hapo, ati sasa amealika watu kama hawa kwa madhabahu. Hili ni kanisa la jehanamu. Hii ni madhabahu ya watu kwenda jehanamu live and direct. Hii hakuna kitu ya kusema ati hii ni kifuniko cha kufanya vitu mchana, lakini hii ni vitu vya kule kuzimu, kazi ya Lusifa. Mnawakilisha shetani live mchana, jua ikiwaka. Hebu tusome neno la Mungu, tusikie Mungu anasema nini. Tutapata neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Matthew 23. Unaweza anzia penyewe, lakini mimi nitaanzia 15 kwa sababu ya dakika zenye niko nazo, nina shughuli. Niko kazi nimekuambia, that's why siwezi soma kuanzia penyewe. Lakini unaweza ukitaka uhondo mzuri anzia 23. Maana hiyo tamasha watu wa Mungu wamebebeshwa mizigo mizito. Leteni pesa, tuna tamasha, tunaalika sijui viongozi wa serikali, sijui tunaalika sijui Diamond anakuja kwa madhabahu. Mumechanga nyinyi hao watu wenye mmekaa pale, hamjakaa bure. Hiyo kadi ndio upewe hiyo maua, si bure, mmechanga. Iko hapo kwa Matthew 23 verse 1 mpaka hiyo 15. Mmechanga. Wanawaambia bebeni mizigo yenye wenyewe hawawezi weka kidole chao hivi. Mmechanga. Tumieni akili watu wa Mungu. Tumieni akili. Someni neno la Mungu liwaweke huru. Muache kubebeshwa. Mmekunyushwa petroli, si mafuta, mmeanguka, mmevunjika, mmekufa, mmebakishwa. Si ni lini mtapata akili watu wa Mungu? Ni lini mtapata? Na siwezi walaumu, maana neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa yanapatikana tu kwa neno la Mungu. Na ikiwa msomi neno la Mungu, bila shaka mtakosa maarifa. Huo ndio ukweli. Ni neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Matthew 23 verse 15 inasema hivi. Nimesema unaweza anzia penyewe, lakini mimi nasoma 15 na 16. Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo Wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu na kisha kumfanya mwana kufanyika kuwa mwana jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hii matamasha mmealika waliokuwemo na wasiokuwemo. Mumesambaza vikaratasi, vibarua, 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 vibarua. Kuna mkutano, kuna tamasha ya Pasaka, kumbukumbu ya kifo cha Yesu Kristo. Mbona mnamsulubisha Yesu mara ya pili? Mumetangaza, mabango mumeweka, tutakuwa na mkutano mkubwa. Diamond Platnumz atakuja, as if ati hiyo mkutano ati kuna manabii. Are you serious? Really? Hapo kulikuwa na manabii wa Mungu unless wa Balaam. Unless walikuwa manabii wa Balaam, lakini si manabii wa Mungu aliye hai, wenye hawawezi ona chenye mnaenda kufanyiwa, chenye hawana masikio ya kusikiliza Roho wa Mungu anasema nini. Really? Are you serious? You people, don't joke with God. Pana cheza na Mungu. Pana cheza na Mungu ati manabii, wachungaji na nani alisema vitu kama hiyo? Watu wa Mungu mnaweza shiriki. Mlikuwa hapo. Mungu aliwaona. Tubuni. Repent immediately. Na mrudi kwa njia ya wokovu, mtafute kwanza. Nyinyi wote wenye mlikuwa hapo mnahitaji kubatizwa mara ya pili na kuoshwa kwa maji Jordan. Mbatizwe, mkombolewe, msafishwe, mtolewe hizo desturi na mila na kila kitu. Na kama hamjui, duniani kuna vitu vingapi? Kuna makanisa mangapi? Mawili. Dunia mzima kuna makanisa mawili tu. Sioni haja ninyamaze na niendelee kuangalia hivi vitu ikiendelea. Duniani kuna makanisa mawili. Kama vile Mungu aliumba Adam na Eve, duniani kuna kanisa ngapi? Mbili. Kuna kanisa la Kristo na kuna kanisa la Lusifa, which is Freemason and Church of Christ. Yesu akasema mtu akiliita kanisa kwa jina lake, hilo ni lake. Hilo ni lake. Basi watu wangebatizwa kwa majina ya kina Paulo na kina nani na kina nani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, aliwatangazia akawaambia, muache kudanganyika. Tanzania kuna kanisa la Kristo. Tanzania kuna kanisa la Kristo. Tanzania kuna kanisa la Kristo lenye ujumbe wa Eliya, not Church of Christ, but there is Church of Christ with a religious message in Tanzania. So please, people of God, repent. Hakuna jehanamu mlitengenezewa watu waende wakiona. Hili siwezi nyamaza, na hata Mungu hawezi kubali ninyamaze. Nitalisema. Munaenda kuwekewa mikono na Diamond, munaenda kuanza kufanyiwa ukombozi. Yeye mwenyewe alikombolewa na nani? Yeye mwenyewe amewekewa mikono na nani kukuwa mchungaji, kusimama kwa madhabahu? Neema ya Mungu itoshe. Hawa watu wote wenye mlikuwa hapo, especially hao wenye nimesikia ati manabii, wachungaji, sijui waka hapo, nimemwona anapiga makofi kama mtu mwenye hajiwezi. Umefungwa kiasi gani? Lakini siwezi kulaumu, maana hiyo ni nyumba yako ya biashara. Watu wa Mungu nawaonya kwa upendo wa Yesu Kristo. Mtafuteni Mungu aliye wa kweli wa pekee. Duniani kuna kanisa mbili, kanisa la Kristo na kanisa la Shetani peke yake. Peke yake. Hizi vitu zote ni vibanda tu, ni vibanda tu na majina. Kama vile inaweza kuwa hospitali na chemist, inaweza kuwa duka na kioski, hivyo. Lakini duniani tuna kanisa mbili, kuna kanisa la Kristo na kuna kanisa la Shetani. Tosha. Hatuna makanisa hayo yote. Hii majina yote ni majina tu ya huko kwingine. Na unajua Lusifa alikataa kutii, alikataa kutubu mbele za Mungu. So sioni kama leo shetani anaweza nyenyekea arudi kwa madhabahu aanze kusema ya kwamba anawasomea neno la Mungu. Iwezekani. Kama shetani angekuwa kutubu, angetubu wakati walikosana na Mungu kule juu mbinguni.
Wakati aliasi akajipima kwa kiti cha utukufu wa Mungu, hapo ndio shetani angetubu. Hapo ndio Lusifa angesema, "I'm sorry God, I apologize." Lakini hakushuka, alikataa mpaka akatupwa chini. Sasa leo mnaniambia ati huyo ni lazima Mungu mwenyewe, kama ni makusudi ya Mungu kumuokoa, amtoe huko, abatizwe kwa maji mengi, afanywe ukombozi, na iwe ni order from above kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye ataokoa huyo, lakini si ati wewe hivi utaenda leo kuzimu uanze kufanya uinjilisti kuzimu. Hakuna uinjilisti dada unaweza enda kufanya kuzimu. Sema tu wewe unataka kukusanya watu upeleke kuzimu, lakini si kwamba unaenda kuzimu kufanya uinjilisti kuzimu ukileta watu kwa madhabahu. Hiwezekani, hiwezekani, hiwezi, hii haiwezi, hiyo nakataa. Mnazunguka mnazunguka vijijini, mnafanya uinjilisti, mnafanya uinjilisti, lakini hawa watu wote mnawafanya kuwa wana jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Niko hapa kama mwinjilisti kukemea dhambi ndani ya kanisa. Nimewaambia kanisa ni mbili duniani, la shetani na la Mungu. Kanisa la Kristo na kanisa la shetani, yaani kanisa la Lusifa. Bas, hakuna kanisa lingine. Tafsiri venye utatafsiri, jijazie venye utajijazia, lakini kanisa ni ngapi? Ni mbili. Enda fanya utafiti. 16. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu akiapa kwa hekalu si kitu, bali mtu akiapa kwa dhabihu ya hekalu amefungwa. Yaani hao watu wote wenye walikuwa pale wote ni viongozi vipofu, wote ni viongozi nini? Vipofu. Wewe jaribu kufikiria mtu kipofu anaenda na fimbo, ni fimbo inamsaidia, ni fimbo inamsaidia kufanya nini? Kutafuta njia, haoni, anaenda akitafuta na nini? Na fimbo. Na wewe tena pia nyuma ni kipofu, hata huna hiyo fimbo. Huyu tu kipofu wa kwanza ndiye ako na nini? Na fimbo ya kusense mahali penye anafanya nini, anakanyaga, anakanyaga akienda. Mumefuatana, sijui ilikuwa umati wa watu elfu ngapi mahali pale, mmefuatana, mnafuata viongozi vipofu. Christine Shusho akiwa kiongozi mkubwa. Christine Shusho, Christine Shusho mwimbaji wa Injili, really? Ati sasa umesimama hapo sasa, shusha nyavu, really? Wewe kama uliacha kazi ya Mungu, iache roho safi, achana na madhabahu, geukia upande huu, enda tu, yaani enda tu, wacha kujifanya mara sijui uko kanisani, si moto si baridi, si moto si baridi. Hiyo Mungu hatashuka toka mbinguni akuja kuambie toka kwa madhabahu, na kuambia kwa niaba ya ruhusa ya Mungu, achana na kazi ya madhabahu, achana na kazi ya madhabahu. Madifosi ni wengi watu wenye waliachana na bwana zao kwa sababu mbalimbali, hawafanyi vitu vile unafanya. Unafanya zaidi ya shetani mwenyewe, unafanya kiwango chenye hata shetani mwenyewe akikuangalia hivi anasema good, lakini huyu naye anafanya zaidi ya mimi yenye nilifanya. Christine Shusho, unafanya vitu vya ajabu sana, vya ajabu kabisa. Hii message ikufikie, hii message ikufikie. Unafanya vitu vya ajabu vyenye hata shetani mwenyewe hakuvifanya, wewe unafanya zaidi ya kiwango cha kawaida. Hapo tu mmesimama ati sasa mko kwa ibada, mnashangilia.
Ukitazama kwa ukumbi huu ulivyo na bashasha na kufurika, unauona upendo ndani ya hii ukumbi
wa kuzimu, upendo wa kuzimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Wasafi Media ikishirikiana na dada yetu Christina Shusho, dada yetu Rose Muhando.
Christine Shusho, vitu vyenye unafanya, vitu vyenye unafanya Christine Shusho, wachana na madhabahu, enda imba bongo, enda imba bongo.
Kama unaona ni ndugu yako mzuri, mnaweza fanya naye mambo chini ya maji, endeni mfanyie huko kando chini ya maji. Wacha kukuja kwa platform ya madhabahu ya makanisa. Na nyinyi viongozi vipofu, mwache kupotesha watu wa Mungu. Kukaribisha uchafu kama huko madhabahu, ati mpaka shetani anasherehekea, yani kuona kile kitu ambacho kinafanyika kwa madhabahu. Ndio najua ni madhabahu ya biashara, lakini hii mioyo inaenda wapi? Mungu amenipa hii neema niseme, maana iko siku ndaulizwa. Nilipokupa huduma ya uinjilisti, ulienda ukatangaza injili. Nilikupa kwenda kutangaza injili kwa mataifa, ulitangaza. Mungu ameleta neema ya YouTube naitumia. Nasema Christine Shusho, toka kwa madhabahu, wacha kuchafua kanisa. Simama huko kando, mfanye vitu chini ya maji. Mkimaliza, mmalizie penye mtamalizia. Hii haiwezi kubalika. Hii haiwezi fanyika hivi, hakuna, hakuna. Na nyinyi viongozi vipofu, wachaneni kusumbua watu wa Mungu. Na nyinyi watu wa Mungu, nimewaambia duniani kuna kanisa mbili. Google kwa simu yako, tafuta kanisa la Kristo lenye ujumbe wa Eliya. Church of Christ with a Religious Message. Tafuta Google, utapata kanisa la Kristo. Na Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Mchana mwema. Bye bye.